Kuna nyongeza za mishahara za mwaka ambazo kwa muda mrefu zilikuwa zimesitishwa. Nikaona mwaka huu tuzirudishe. Kwa hiyo wafanyakazi wote mwaka huu, mbali ya niliyoyasema, kupanda madaraja, recategorization na mambo mengine, lakini kuna nyongeza za mishahara za kila mwaka. Na tunaanza mwaka huu na tutakwenda kila mwaka kama ilivyokuwa hapo zamani.
Kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu nyongeza mishahara na posho kwa wafanyakazi. Baada ya siku 5, Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi TUCTA likawaalika waandishi wa habari kubwa ni kuishukuru serikali kwa kuongeza mishahara kwa wafanyakazi hapa nchini. Shukrani hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam leo Mei 5, 2023 na Kaimu Naibu Katibu Mkuu wa shirikisho hilo Said Wamba, na kusema kuwa wamefurahishwa na maamuzi yaliyofikiwa, akiamini kuwa huo ni mwanzo.
Awamu nyingine zilizopita zote hakuna awamu, especially awamu ya tano, hatukuwahi kupata nyongeza hata shilingi moja ya mishahara wafanyakazi, hata shilingi. Na tuliambiwa tu ahadi, tuliambiwa ahadi na tulisubiri, tulisubiri, lakini Rais sasa hivi ameamua, ametoa nyongeza mwaka jana za mishahara kwa wafanyakazi wa private sector, ametoa nyongeza kwa wafanyakazi wa public sector. Lakini pamoja na matatizo yaliyotokana na nyongeza hizo, wengine kuzilalamikia ndogo na wengine kusema hazikuwafikia baadhi ya watu ambao walistahili wafikiwe. Hayo ni matatizo ya kiutekelezaji, ni matatizo yanayotokana na neema. Unajua hata ukila sana unavimbilwa, si ndio? Kula ni jambo zuri, lakini neema ikizidi nayo pia inaleta shida.
Amesema wamekuwa na mazungumzo ya mara kwa mara na serikali ambayo ni endelevu, hivyo wataendelea kufikisha mahitaji mengine ikiwemo kutazama upya mfumo wa kodi ili nyongeza inayotolewa iwe na tija kwa wafanyakazi.
Kuna maelekezo ambayo Rais ametoa ambayo yanatutaka sisi tukutane na viongozi wa serikali wa wizara mbalimbali ili kujadiliana nao masuala mbalimbali yanayohusu masuala ya wafanyakazi, na hilo nadhani ndio jambo litakuwa ajenda ya kwanza, masuala ya mishahara ya private sector, masuala ya mishahara ya public sector, masuala ya kodi. Kama mnavyojua, moja ya matatizo makubwa sana ya wafanyakazi katika nchi yetu na nchi nyingi, kodi ni kubwa. Watu wanatozwa kodi karibu katika kila kitu wanachofanya, hasa wafanyakazi. Wafanyakazi hawawezi kukwepa kulipa kodi kwa sababu mishahara yao na kipato chao ni kinajulikana. Kwa hivyo tegemeo kubwa sana la serikali ni kupata kodi kutoka kwa wafanyakazi kwa sababu haibadiliki.
Wamba akawageukia wafanyakazi na viongozi wa wafanyakazi kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao kwa ari na ufanisi unaotakiwa ili kuwaongezea nguvu viongozi wa vyama kudai stahiki zao.
Toe wito kwa viongozi wetu wa matawi, viongozi wetu wa vyama vya wafanyakazi kote nchini, kuwaambia wafanyakazi, kuwaomba wafanyakazi, kuwasisitizia wafanyakazi waongeze tija ili tuwe na nguvu ya kudai mishahara. Hili ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais alitu challenge pale Ikulu, akasema sawa, mnakuja na hoja ya mishahara na sisi tu hatukatai kulipa mishahara, lakini mbona hamji na hoja ya namna gani hii mishahara italipwa, ya kuongeza tija huko katika sehemu zetu mbalimbali za kazi? Hatuyasikia haya sana, na nadhani hilo ni jambo, ni changamoto kubwa, na sisi tumeipokea hiyo kama challenge, na sasa ndo nasema tunaanza na kikao hiki kuwahimiza wafanyakazi kwamba haitoshi kudai mishahara, lazima mishahara tunayodai itokane na tija ambayo tutakuwa tumeiwekeza katika sehemu zetu za kazi.
Katika mazungumzo yake hayo yaliyochukua dakika zisizozidi 20, Wamba anafafanua kuwa vyama vya wafanyakazi haviko kwa ajili ya mapambano bali ni majadiliano katika kumsaidia mfanyakazi.
Vyama vinastahili kuwa mstari wa mbele kwa kuset ajenda za majadiliano kwa manufaa ya wanachama wake. Mapambano yanatumika pale majadiliano yanaposhindikana, na hatuanzi na mapambano alafu ndio tujadiliane kama wengine wanavyofanya. Sisi tunaanza na majadiliano, na majadiliano yanaposhindikana Ndipo tunaingia katika namna ya kukabiliana, kupambana mahakamani na mahali pengine. Kwa hivyo nilikuwa nadhani niseme nitoe pongezi pia kwa serikali na niombe iendelee hivyo kukubali kukutana na viongozi wa vyama vya wafanyakazi kila wakati. Ni juzi tu tumekutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ikulu ya Dar es Salaam hapa kabla ya sherehe za Mei Mosi, na tukazungumza masuala haya na masuala mengi mtambuka yanayohusu masuala ya wafanyakazi, na serikali ikionyesha dalili kwamba iko tayari kuyatatua matatizo hayo na mengine kama mnavyojua, kama nilivyosema awali, ni matatizo yaliyojilimbikiza kwa muda mrefu sana huko nyuma, na si rahisi kwa tamko moja ukasolve matatizo yote ambayo yamekabili wafanyakazi.
Mei Mosi 2023 ilikuwa ni siku ya wafanyakazi duniani, ambapo kwa Tanzania iliadhimishwa mkoani Morogoro, mgeni rasmi akiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Kwa niaba ya Frank Buriro, mimi ni Zaituni Mkwama wa Daily News Digital.